Wako wote.
Imagine hata watu wameniogopa, watu hawataki kunikaribia, wanashindwa, kwani mimi ni ng'ombe?
Kabisa.
Ni mtu, ninakaa aje?
Zile matokeo daktari alisema zimeonekana, marafiki wako wote watakuwa maadui wako.
Kai,
Pesa zote zitapotea, hizo gari hautauza.
tafadhali. Oh, tafadhali ongelesha daktari.
Hautauza, itaharibika.
Ningesikia tu.
Ameivunja vunja, ameharibu.
Sasa nifanye nini kama ameharibu
Hakuna.
Uza gari.
basi? Gari imekataa, mteja anakuja hii.
Uzia John.
Na kuna challenges anaenda kupitia, utaona atakutafuta.
Tena nitafute.
Atakutafuta.
Nani DJ?
Keti.
Kate na mtoto. Challenges. 250,000 alikupea kitu.
Mimi hajanipea kitu.
Mi hata sijui amemaanisha nini akisema ati hataki.
Eh? Alimaanisha nini hataki? Si wewe ndio hutaki kumpea?
Si nilikuenda.
Muulize daktari, muulize tena.
Hapa ni wapi?
Muangalie kamera, point.
Pesa ijaenda. Ah, siwezi kupoint naye hapana, ndo nipige mshipi.
Eh?
Ulimkasirikia?
Alafu anakuwa roho ngumu kwa nini?
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa hivi na umeona hii video, like and comment. Make sure umesubscribe, eh? Mambo vipi? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi ni Johncena Silver na waambia make sure umeweza kusubscribe. Na daktari pia kuna YouTube. Amefungua YouTube. Daktari, si nilikufungulia YouTube? Ha?
YouTube sasa iko active.
Unaitwa nani YouTube?
Naitwa Daktari Mkuu. Subscribe, share, like and comment.
And comment.
Tuko live kwa Madam Rose na Madam Rose.
Na Madam Rose pia kuna YouTube.
Endelea namna gani?
Madam Rose, nilikufungulia YouTube kitambo sana last year. Unaitwa nani YouTube?
Madam Rose Makori.
Ndio. Daktari, tumekuwa na daktari hapa asubuhi, lakini hatukuweza kurekodi video maana Madam Rose alikuwa hali mbaya. Saa hizi ndio daktari amemwambia tutarudi jioni, na saa hizi ni jioni. Nani ako na simu? Nani ako na simu hapo tu? Hebu simu. Sa daktari anipea simu yake. Hii ni hauna simu kubwa? Hata inaonyesha. Angalia. Unaona masaa hii?
1916.
Umeona? Punguza light kabisa. Iko sawa, umeona? Hata hii iko na hii kubwa. Umeona? 1916, yani saa 1 na 17 saa hii. So, hatukutaka watu waone kama tumekuja. Ndio daktari alisema akuje masaa jioni jioni akumalizie kitu. Zile vitu daktari nipea nikuwekee nimeweka wapi? Viberiti.
Iko.
Na zile vitu zingine uko nazo?
Iko.
Okay.
So Madam Rose, huyu kijana alikuwa anataka kukuzima kabisa.
Umekuwa bubu sahi. Leta huyo mtoto. Leta mtoto. Leta mtoto. Kwenda kabisa. Wacha tuende tukufe na yeye. Yanga kitu kikuja. Kai. Unasikia kitu ikitembea?
Niko mbali sana, najua vile nitakusaidia.
Ile mambo umepitia ni mwanzo tu, na nimekaa nikafikiria, nikasema lazima nifike hapa. Kuna vifaa nimekuletea utatumia, na vile anataka kukusima, nataka nimzime kabisa. Najua familia yake wale watu ya perepere mingi, unaweza ambiwa neno mpaka hata ukiwa na roho nyepesi uende uchihang ama kuchinyonga. But mimi nami wamepata ni kisiki kama wewe vile unanijua. Unaona tulipambana na wewe mpaka yeye naye wacha achiwekeko tuone mahali mambo yake iko. Tumzime ama tumfanyie nini? Imekuja ila alitaka kukufanyia imrudie yeye mwenyewe. Na utakuja kuona hayo matokeo within 2 weeks haitaisha.
Wacha imrudie.
So kuna vifaa hapa talamba hii, ile mambo anafikiria ama kukufanyia taenda ikimrudie mara hiyo hiyo.
Naweza itoa.
Hebu lamba hiyo, alafu utanipatia matokeo yake. Washa hii. Washa na upulise mara tatu. Wakisha na upulise mara tatu. Vile alikuwa anataka kukuzima, yeye ndio tunamzima kabisa. Pulisa mara tatu. Hiyo ni moja. Najua Madam Rose wewe saa zingine unafaili masharti.
Niakishe viberiti tatu.
Hiyo ni moja ukiweka hapo.
Anafeli masharti, anakaa
Nafaili masharti sana. Masharti iko very simple. Hiyo ni mbili. Ukishapuliza ya tatu, sema ile anafanya imrudie mwenyewe. Itanipa matokeo.
Ile yenye anafanya Jaymo, ile alikuwa anataka nimalize yote. Go back to the sender.
Kabisa. Na utaona matokeo.
Shika vitu zako.
So, hata kama masaa imeenda, kuna kitu lazima ulisema hutaki watu waone nimekuja hapa. Majirani wako pia na hii, wako na perepere mingi. Kama kuna jirani hapa anakusumbua, ni msime saa hii.
Kabisa. Hakuna jirani ananisumbua.
Ni
Shida ni hii ya Jaymo tu ndio nilikuwa nayo.
midomo tu. Siogope mtu.
Unajua watu wakikuona wanasema labda kuna maneno niko nayo kwa hii plot. So hii ni kitu tu nikuite unisaidie tu kisirisiri na hiyo ishe. Sisi wenye tunajua yenye Jaymo ananifanyia iishe hapo juu by the way yake amenitesa. Kwambia ninapigwa teke, sijui ni spirit gani alinieka. Inanigonga mateke ni kama niko na mimba ya mtoto wa miezi 8.
Hii kijana hii. Alisema mimi na wewe tutamtafuta na hakuna mtu atamtafuta. Ama umemtafuta?
Mi sijamtafuta.
Hujamuomba msamaha yoyote. Unajua ako wapi saa hizi unajua? Mambo ni mabaya sana kwake. Unajua alikuwa ametoroka na vifaa ya kazi. Alifikiria sijui inaenda kumsaidia. Hata hajui inatumika namna gani. So nini yenye ungependa ni kuondolee saa hii? Kuna mambo mingi sana unapitia na haiwezi fanyika yote kwa safari moja. Enda one by one.
Mimi kitu nataka nipone tu, tumbo yangu irudi sawa, itulie, nirudi kawaida, niwache kuteseka. Ile maumivu niko nayo iishe, maroho zote zenye alinirushia ziishe. Nipone tu nirudi sawa, nifanye kazi zangu.
Kuna vile anakutokea kwa ndoto. Imeisha ama bado?
Alikuwa anakuja, anakuja tu, ananitishia. Nasikia ni kama ako hapa, ni kama kuna upepo hapa. I think ni yeye tu ananisumbuanga hivyo. Sasa hiyo spirit ndio maana nimekuita hapa kwa nyumba iende. Na hiyo kitu iko kwa tumbo yangu iende, nirudi tu sawa.
Lakini unaamini kazi yangu?
Kazi yangu ninaijua tu daktari, naijua kazi yako yenye unafanyanga. Si ninakujua tu. Juu sio sahi tumeanzana.
Vile umelamba hiyo, kufikia kesho kazi itakuwa iko sawa.
Amen.
Utanipigia simu na mambo mengi sana unapitia, lakini saa zingine wewe nayo kuna roho ngumu hutaki kusema.
Si roho ngumu, unajua ni ile nashindwangu. Mimi nilijitolea nisaidie huyu mtoto.
Mtoto wa Kate.
Mtoto wa Keti ni mlee. Juu sasa Keti alikuwa anataka kurusha huyu mtoto kwa mto. Mara huyo kijana anataka kumtoa kwa sacrifice hiyo, kwa hicho chama alizingisha. Sasa nikaona afadhali nikae na mtoto, hao waende wajishughulishe venye wanataka. Mwenye anaenda kwa hiyo Illuminati aende na mwenye anaenda kufanya mambo zake aende.
Unajua Kate naye tumemsaidia, umesimama naye, lakini hakuna mahali anaenda, unajua.
Sasa sijui tutamfanya aje.
Pesa nilimrudishia pesa 250,000.
250,000.
Kila kitu amefungua ni keki.
Keki kama
Na nimefungua keki.
Hata fungu la 10 chochote, ni imagine hakunipea kitu. Na nikamwambia tutaona.
hakukupea kitu.
Sasa ulifikiria nini ukaanza hii biashara?
Mambo ni mengi ukiona ile pesa. Pesa ni maua.
250K.
Pesa ni maua. Kitu sijaishika.
Sasa Kate, ona sasa umepesa na umeanza maringo, daktari hutaki kupea daktari pesa kwa nini?
Imefungua hata kitu.
250 sasa imefungua ka business.
250. Sasa hata nahitaji msee.
Punguza lighting director.
Sasa hata nahitaji msee mwenye naweza lipa 10K.
Unataka kuajiri mzee?
Ama naona nika 10K ni kidogo.
Eh. Ndio upate
I think nimpe tu double 20K.
20K mtu wa kazi.
Every month.
So Kate anatafuta mtu wa kazi, mtu wa business ataajiri hapa.
20K.
Unataka kumwajiri kazi gani ama ya kuzungusha?
Ah, akai tu venye nimekaa hivi.
Unajua sasa huyu anataka advice yangu juu mimi ninakujua venye ile wakati nilikataa kukupea yenye ulinitendea, nitajaribu kumuongelesha.
Vile ulikataanga kutoa 10% vile vile yeye pia amefuata hiyo mkondo.
Afuate na awachane na hiyo njia yenye anaenda, akulipe tu 10% at least aishi akifanya mambo safi.
Tumfanyie testing.
Juu unajua sasa kama ulifanya huyo jemo hivyo.
Hiyo ndio vitu unaleta hapa kijana.
Eh?
Nini mnafanya hapa by the way? Mkiwa mkisumbua nikilala.
Na mimi umenisaidia tena tunataka nini?
250,000 unaweza fungua nini? Keki. Ukiona keki yenye anauza.
Hiyo ni kutupa pesa.
Amefungua kwa kibanda.
Kwani ulimkasirikia?
Eh?
Ulimkasirikia?
Alafu anakuwa roho ngumu kwa nini? Mbona anakuwa hivyo? Mahali tumemtoa hahitaji usaidizi wangu.
Juu hiyo ni kama hiyo si kitu ya kawaida anafanya.
Bado hajakuwa serious.
Maybe kuna venye umemkasirikia.
Alinyima daktari pesa.
Usimkasirikie, nitajaribu kumuongelesha nimwambie awache hizo tabia ako nazo, akupee pesa yako 10% yako, so arudi sawa afanye biashara yake. Jamani, aki usimfanyie kitu mbaya.
Hiyo ni madhabahu.
Unajua huyo ni mtoto hajakomaa akili hata hivyo.
Madhabahu ya kwao. Hakunanga madhabahu ati hii ni ya mtoto, hii ni ya mtu mzima. Madhabahu ni madhabahu, wewe unaelewa.
Okay.
Kama kitu iko kwa damu, iko kwa damu. Huwezi fanya tu kitu kienyeji kienyeji. Kuna msukume na msukuma na itampeleka mahali pabaya. Yeye wacha pia tumuone, tumpe funzo, asome lesson, arudi chini kama ameshasoma lesson.
Usimpee funzo, wacha nitajaribu kumuongelesha ung'oe hiyo msukumo mbaya yenye ako nayo tafadhali. Venye umeamua kunisaidia hivi, venye mmekuja tu mmenisaidia. Vile umesema kuanzia kesho sasa nitarudi sawa. Nimeshukuru sana.
Na kuna challenges anaenda kupitia, utaona atakutafuta.
Tena nitafute.
Atakutafuta.
Nani DJ?
Kate.
Kate na mtoto. Challenges. 250,000 alikupea kitu.
Mimi hajanipea kitu.
Naona. Nimeshaona tayari hakuna.
Alirudishiwa 250,000.
Au acha kuambia chochote. Sawa sawa.
Unasikia hiyo yote nimesikia kutoka kwako.
Wewe ni waachie.
Lakini usiende kumtesa haki. Daktari, usiende kumtesa. Unajua huyo ni mtoto na hajakomaa akili. So nitajaribu kumuongelesha kama ni hiyo 10% juu ninajua mimi nishapitia hiyo shida na nishafanya hivyo kukunyima nikajionea mambo mengi. So nitajaribu kumuongelesha nimwambie akupe hiyo 10% yako ndio nimuadvise afungue biashara yenye itadumu. Juu hata akikunyima hiyo sasa na unaona hiyo pesa itapotea apake msoto vile nilipakingi. So, si nilipakingi hivyo. Juu ya kichwa yangu ngumu. Sasa nahangaika naishi tu kama chokora.
Mwambie pesa ni maua.
Unajua yeye kama mimi mwenye nilipitia hiyo experience ninajua pesa ni maua. Juu nilikuwa nazo sikaisha nikapaki zero. So peta mimi mtu kama mimi mwenye nimepitia hapo, nimevaa hiyo kiatu nikajua vile ina pinch, nitaenda nimuongelesha, nikimuongelesha nimrudishe chini, arudi vizuri. Aamuka akupe 10% yako na yenye itabaki basi aendelee. Yenye nitapata ako nayo tutajua vile tutaimanage, akupee pesa yako na umaliza na usimfanyie kitu tafadhali. Juu atarudi tu hangaika, anza kuhangaika kama mimi tena. Tena unaona ameanza kukuja hapa kuomba usaidizi na mimi sina usaidizi yenye nitampea.
Hiyo tayari imeshaonekana hapo kwa mtambo. Atakutafuta. Ni itakuwa ni aibu sana akutafute kama hata sukari peke yake akukubuyia.
Acha nipaia kitu.
Utaona.
Uliona hata walininyang'anya mtoto wakatoroka wakiwa na Sam.
Utaona
Sam alininyang'anya mtoto akaenda. Imagine hata hawakunipea asante.
Maneno iko njiani.
Hata kama walisemanga yenyewe asante ya punda ni mateke. Yaani ile mateke walinipiga. Eh? Imagine mimi niko na uchungu, baba mtoto ananiroga, mama amekuja, sijui na boyfriend wake sijui ni nani, akaninyang'anya mtoto akaenda. Nikabaki ninalia, huyo mtoto hayuko, sina usaidizi, mimi mwenyewe ninaumia. Aki kama sio nyinyi sasa sijui ningekuwa wapi. By the way, Johncena, asante sana. Maana wewe ndio umefanya daktari akakuja hapa. Mungu awabariki.
Na muendelee tu kusaidia watu hivyo.
So ndoto umesema bado inakusumbua.
Inanisumbua, sinanga amani.
Hiyo dawa umelamba.
So leo nitalala vizuri.
Hiyo dawa umelamba, ndakuachia. Amka saa 9 kamili. Utaseti alamu usipitishe masaa. Saa 9 kamili. Lamba na uhakikishe kiberiti tena mara ngapi?
Mara tatu.
Imrudie. Hiyo ndoto haitaikukujia.
Amen. Amen.
Yeah.
Thank you, daktari.
Na kifaa ilipatikana, je, mtu mfanyie nini? UTJ. Unajua saa zingine wewe huwa unanipea advice ya kufanya.
Kifaa ndio hii.
Kifaa ndio hii imepatikana.
Tulipata industrial area.
Alitoroka nayo na imepatikana.
Mimi daktari sitaki kumrivenjia.
Taki revenge.
Juu unajua maybe aliingizwa kwa hizo maneno, aliingia labda aliingizwa kimakosa. Aju, unajua kuna mahali mtu inafika unajikuta uko mahali uko na expect, unaona?
Ni kama aliingia hiyo 66 bila kujua.
So ukinisaidia tutajaribu kuona vile tutamsaidia hata yeye asiteseke. Tutajaribu kufanya venye atasaidika. Juu hata yeye nasikia siku hizi ako hoe hai.
Na leo ndio ile siku ako kazi, naona kijana ako kazi, yani anacheza na daktari mkuu. Daktari sasa walishikana. Madaktari wawili walishikana, mambo ikakuwa chap chap. Wao si daktari wa kuchezea. Na saizi venye niko hapa wako na yeye. Niko na madaktari hapa, daktari mkuu na daktari mkuu msaidizi. Kijana na ni kama anaenda kuuza hizi vitu. Oh, hata niwazumie vizuri. Anatafuta vitu za kwenda kuuza.
Hana kitu huyo.
So please, tusimfanyie kitu, instead tumsaidie vile atarudi na yeye akuwe mtu.
Kwa msasa lazima ukuwe na tukuwe na roho mzuri.
Sitaki kumrivenjia mimi.
Sina hata ubaya, ni ile kitu imefanyika, hiyo madharau alifanya na sister yake pia walinitusi sana, walinirushia maneno, nikawaambia sawa sawa, wacha tuone yeye na mimi nani alitangulia hii dunia.
Kuna wakati hata niliona anakupiga.
Ndio hiyo sasa, alikuwa amekuja na kisu mpaka kwangu, kamwambia tutaona kijana. Efu alikuja na bunduki, si ilishindwa kasi hiyo ni
Hii ni ukwaju nimekuletea ya chai. Unajua watu hatuwezi tembea.
kwanza hiyo kisu weka
Mtu huwa anatembea na nini? Mtu anaweza anatembea.
Kama uko na kisu na ujikwambia toa kisu.
Huwezi tembea kwa mtu.
Kama uko na kisu utoe tu.
kisu kwanza. Tumeona maneno, mwambie uliza Madam Rose mahali tumetoana.
Aki.
So madam
Unajua mtu anafanya hivyo ni venye hakujui. Mimi ninakujua vizuri sana. So hao watu tunafaa nitawaongelesha tu.
alisema anaenda kutoa sijui nguvu baharini, nilimwambia aenda, hata nikamtumia fare. Alisema ana reverse yako reverse. Saa yako wapi?
Ulimtumia ngapi?
Alituma,
Ulimtumia ngapi fare?
Fare yako aenda kuchachi hizo vitu zake.
nilimtumia aende baharini, animwambia kama una fare na kuwekea fare, nilimtumia fare. Saa hii alifikiria ataniweza, imagine. Sasa kuna shida sana.
Sasa yeye ndiye ataumia. But mimi kitu nakwambia, instead ya kupigana na yeye, let us tuone vile tutamsaidia.
So
Unajua kuna ile usaidizi mtu unajikutanga venye nimekwambia mahali uju. So tumsaidie arudi kwa njia yenye alikuanga. Hivyo tu ndio naweza kuambia tu. Usiwakasirikie. Unajua sasa ni watoto wangu, nipende nisipende wako na mjukuu wangu sasa.
Na daktari huyo mtoto wewe ndio unaweza tuambia daktari, sisi hatujui. Mtoto ni wa Keti ama si wa Keti? Yaani ni wa Jemo.
nilikwambia tu mwanzo jioni huyo mtoto si wake. Ile utapeli tunakutumia ushawishi ya pesa.
Sasa alikuwa anataka kutoa mtoto sacrifice mwenye si wake.
Si wake mtoto.
Ndio maana namtaka kumtoa juu hawezi sikia ana uchungu.
Ana uchungu kabisa.
Uchungu wa kuzaa mtoto ana. Kai.
But hatafaulu.
Hata faulu.
Lakini Kate naye ni ile kichwa ngumu. Hiyo ma challenges but hata muweza. Mtoto tuliweka kinga, kila kitu iko sawa. Ile mambo mengine huwezi lazimisha ng'ombe kunywa maji. Kama anaona ako sawa, acha tumwache akue sawa.
Sawa.
Lakini yale yatampata baada atakutafuta na atanitafuta.
So akinitafuta sasa nitafanya aje?
Atakueleza tu na ni aibu sometimes mtu akililia wembe mpe wembe.
Imukate kwanza ndiye ajue.
Imkate ndiye asome lesson baada achakoma.
Okay.
So mimi sina mengi, fanya vile nimekuambia. Kuna sehemu nakimbia, but nitamtafuta huyo DJ Mike Jemo ya DJ Jemo nimsaidie.
Okay.
Juu roho ya usasi pate iko ndani yangu.
Okay.
Ya nimsaidie watu wasije wakafanya perepere mingi.
Asante.
Unajua kuna watu huko nje wajui yale tunapitia, kazi yao ni perepere mingi, na wachunge sana.
Okay.
Na nimemaliza.
Thank you, thank you.
Nyinyi baki salama. Jioni sio kama utanipeleka ama watu watalala pande hii.
Twende tu.
Asante sana John.
Ama anaweza lala pande hii Madam Rose.
Ah, huku akilala.
Fanya vile nimekuambia madam.
Umesema oh, Asante. Mwenda poa.
Kwa hivyo ile kitu yenye alikuwa anakutumia kutumia kwa M-Pesa.
Mgonjwa anaweza kukutumia kitu kweli ama si ndiye inafaa hata tumwachie hata kasukari bwana jamani.
Mwachie sukari. Mwachie sukari.
Madam nakutumia kitu.
Sawa.
Nakutumia.
Asante, yenyewe nimekaa kwa nyumba juu ya hii shida hata sijaienda kazi kibarua.
Basi enda kuona mgonjwa tena umuombe fare John hiyo ni.
Asante daktari.
Madam nakuwekea kitu haki jamani.
Sawa sawa. Ubarikiwe sana na hiyo kazi yako Mungu aibariki.
Hata wewe ubarikiwe sana.
Endelee kusaidia wengi.